Ukiangalia wachezaji, labda ni kwa sababu ya mchoko wa mechi iliyopita, nadhani ile hali ya kujituma sana siku ile, leo kidogo wanaonyesha kama kuna kauchovu uchovu fulani, lakini mpira ulikuwa sio mbaya.
Kuna namna yoyote unapata faraja na matarajio chanya kuelekea msimu ambao unakwenda kuanza hivi karibuni?
Muda bado na timu bado, yani bado hatujakata tamaa, yani ni mapema mno. Timu yenyewe bado inajitafuta, wachezaji bado wenyewe ile chemistry haijapatikana vizuri, kwa hiyo bado kabisa. Ndio kwanza tunasema katika kipindi kama cha mechi 4 5 hivi timu nadhani ndio inaweza kukaa sawa.
Hiyo chemistry ambayo unaizungumzia mpaka ipatikane, si unafikiri tayari sasa wapinzani wenu watakuwa wako juu zaidi?
Wapinzani wetu tayari wako juu, kwani hapo tupowakuta si ndipo walipo tangu wakati walipokuwa? Wapinzani wetu wako vile vile. Shida ni kwetu sisi ambao tumebadilisha almost karibu wachezaji 10. Kwa hiyo usitake matarajio ukataka mafanikio ya muda mfupi. Kwa game moja au mbili huwezi kusema kwamba unataka kuwafanya wachezaji wawe katika hali kama ile ya kawaida. Kwa hiyo mimi nasema bado timu ipo, timu imefanya vizuri. Ukiona wachezaji wanaingia na kutoka, kuingia na kutoka, mwalimu bado hajatafuta na first 11 bado hajapata. Kwa hiyo bado mimi wala sijakata tamaa na timu yangu bado iko vizuri sana.
Mchezaji gani amekukosha leo?
Kwa leo wote wako 50-50, lakini mwalimu amenifurahisha kumwanzisha Karabaka. Ni vijana ambao tunatakiwa tuwatumie. Asiwe na wasiwasi kwa sababu amesajiliwa na Simba. Simba imeangalia vijana wazuri. Kwa hiyo na yeye ni mmoja wapo leo amenifurahisha na alichokifanya tulichokuwa tunakitarajia amekifanya Karabaka.
Performance ya mwamuzi Ramadhani Kayoko leo?
Kayoko kawaida yake. Mambo ya Kayoko yanajulikana.
Kwa nini mama?
Kayoko anajulikana. Unajua Kayoko ana maamuzi ya kubalance. Hawa ndio marefa wetu, tumeshawazoea na ndio tulio tuwakuwa nao. Anataka kubalance. Anaangushwa mwingine, hapigi filimbi, anasema endelea. Mwingine akiangushwa anatoa adhabu. Sasa unajua anakuwa yuko na double standard. Anatakiwa awe vizuri. Kama anasema leo nimeamua ni mambo ya kila faulo nitoe kadi, atoe. Lakini kama ameamua leo naachia, basi aachie. Lakini haya mambo ya kusema unataka huyu nimemfanyia hivi saa zile alafu nataka ni balance huyu, anaharibu mpira. Kayoko maamuzi yake yana shida. Nadhani ni ile kutaka kutuonyesha kwamba anauweza sana mchezo, lakini unajua football ni mpira, yani ni mchezo wa wazi. Kila mtu anazijua sheria zake, watu wengi wanazijua sheria. Sasa sijua hawa wenzetu ambao wamepewa hizi filimbi, wanapopaa kaa pale kati wanajihisi kama wao ndio watu ambao wana maamuzi ya kufanya chochote wanachokitaka. Yaani Kayoko ni yule yule, hajabadilika. Na yani na maamuzi yake ni yale yale. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, ndio mpira wetu.
Neno moja kwa Kayoko.
Mimi namwambia Kayoko kama yeye ameamua kuwa mwamuzi, achezeshe kwa kutumia sheria 17 zilizowekwa. Yaani asiwe na mambo ya kusema kwamba hapa naamua mimi kama Kayoko. Afanye maamuzi kama mpira wa soka unavyotaka maamuzi yawe. Abadilike, aache mambo yale yaliyotoka. Kayoko katika marefali ambao walikuwa marefali wazuri. Yaani nchi hii tulikuwa tunamtegemea Kayoko ndo angekuwa first referee kwa kizazi hiki cha kwake. Lakini amekuja ana vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo ndivyo alivyo. Ndio maana unakuta hata timu zetu, yani sisi marefa wetu hawaendi hata kwenye CECAFA hapa hawachaguliwi kwa sababu ya maamuzi ya kimahaba kama haya, unajua. Sijui wanavyoamua wao wenyewe. Asante.
Shukrani sana.
TV3, TV3, game on.